Kubwa inaitwa State House, anafanya renovation. Alafu saa hii anatangatanga anatangatanga tu, hata mahali pale anaishi hatujui, na ni president wa Kenya. Mimi nataka kumwambia, mimi niliona baba yangu akifanya nyumba renovation, ama enda kwa room nyingine, si ile nyumba iko na room mingi. Kwani unataka kuniambia State House iko na room moja? Aache kutumia pesa yetu vibaya bwana. Sasa saa hii yeye amekuwa tourist. Hata hatujui tukiwa na shida tujui president ako wapi. Atuambiege mahali analala kila siku. Asante Mr. Chair.
Mpigie makofi tafadhali. Huyu ndio waziri wa agriculture. Mawaziri ni wengi lakini wako kwa shughuli za hapa na pale. Haya, mpige makofi, nikaribishe lawyer. Si mpige makofi. Sasa mwenye anaingia mgeni ndiyo lawyer wa hii bunge peke yake. Karibu lawyer.
Asante sana Bwana Spika, chairman wetu na wageni wote ambao umefika leo. Kwa majina ni Robinson Waeme. Kusema ukweli, nikijibu huyu mheshimiwa, State House ndio sura ya Kenya. Wakenya wageni wanatoka mbali, lazima wapate nyumba ikiwa safi. Hatuwezi kuishi kwa nyumba inakaa kama ya kuku. Kwa hivyo sisi kama watu wa serikali tunawaambia tuko pamoja na nyinyi, na ule mtu ako na kesi. William ameuliza kama watu wanahongana kuwapeleka kotini, ndio wako na pesa, wewe hauna pesa, si yeye akuwa wakili wako? Hata mimi naweza kuwa wakili wako bila malipo, bora na sapoti William. Asanteni sana.
Pigie lawyer makofi tafadhali. Haya, mgeni wetu nakaribisha mwanasiasa mkongwe zile enzi za Matiba ako kwa hii bunge. Karibu Hamisi. Huyo ndio mwanasiasa hapa mkongwe kabisa mwenye ameshikilia hii nyumba.
Thank you, Mr. Speaker. Geni na msichana wangu karibu. Sisi hapa Embakasi South tunapenda wageni sana, na tunapenda wageni na tuna mentor the future politicians. Kwa hivyo ukikuja hapa, sisi hatujadili mambo ya utoto, tunajadili mambo ambayo hata hiyo government mahali iko, najua pale kuna vichwa. Kwa hivyo ukikuja ukitutembelea vile umetutembelea, I can see your face is not all that strange. You are somehow familiar. Hata mi naona ukiniangalia unasema huyu mzee na hii kijiji pengine umewahi kuniona. Thank you so much and welcome, welcome again.
Okay, sawa, mpigie makofi tafadhali. Sasa naenda kwa Junior. Mgeni, ukiona hawa viongozi wenye nimesimamisha wote, huyu ndiye alikuwa Chebukati hiyo wakati wa election.
Hiyo nafikiri Esther unajua, sababu tumejuana na wewe kwa miaka mingi. Mimi ndio Attorney General hapa. Wale wanaongea mambo ya sheria hapa ni watu yangu ya kupanga. Namba 2, mimi ndio natetea ile serikali na watu wanne watano wako hapa. Mheshimiwa William Ruto ajue, Sakaja mwenyewe ajue, sisi ndio tunatetea yeye, watu wakipiga yeye ground. Na Njoroge Muchiri hapo hapo chini. Sasa inakuwa ngumu saa ingine kujibu maswali ya serikali. Tunang'ang'ana mpaka hiyo maji na kimya. Kwa hivyo mwambie gavana, iko vijana huko chini wa serikali inakaa ni kama wengine wanahama. Inaweza kuwa wale wanahama pengine ni njaa. Gavana akuja nyorosha hao watu tupange hii maneno. Sisi hii serikali tutakufa nayo miaka 10. Ile itatokea itokee. Gavana tunasonga na yeye miaka 10. Yeye ndiye atatuambia anataka kusimama urais lini. Si iko namna hiyo? Si gavana ni wetu? Mahali tumemtoa si ni hapo? Mpaka tusonge na yeye. Asante sana wale wako hapo.
Okay. Mpigie mheshimiwa makofi. Ni kama amekupea heshima, anaweza kuongea kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 3 ya usiku, lakini ni kama heshima yako. Nitaenda kwa patron. Welcome. Jina tu tafadhali, usiongee sana. Huyu ndio patron wa hapa.
Bunge oye! Hamjambo? Wacha niwaeleze ukweli, lazima nitaongea mimi matatu, sisemi uongo. Mimi kama patron ya bunge ya wananchi ya Embakasi South, mimi ni mtu ya UDA na nilipiga debe kwa UDA, lakini leo shida ya Wakenya, si useme Azimio, hata mimi nalala njaa. Ile ni jambo ya kwanza, tunasema ukweli, ukweli. Hii nyumba unaona, sisi hatukukuwa na kitu naitwa ukabila. Chama cha Azimio, chama ya UDA wote mpaka Raila Amolo Odinga mpaka William Samoei Ruto wamefika hapa.
Na siasa yetu ni ya kuangalia maslahi ya Wakenya. Wakenya ni wanyonge, ni watu masikini. Tulikuwa tukilia unga kwa 230 na bado tuko kwa hiyo tabu ya kwamba ile kitu tunasema katika serikali yetu ya UDA hatuwezi kupiga. Unajua bwana akioa hakuna siku utamwambia kitanda, tunajua yeye iko kwa kitanda, lakini ajue Wakenya wanaumia. Tumeshinda kupeleka watoto shule. Jambo ya tatu ambayo nitaongeza, Embakasi South tumesikia kaunti juzi imechukua watu 300 vijana kibarua katika local government ya Nairobi, lakini hakuna kijana wa Embakasi South hapa wameenda. Tuko na kampuni kutoka Mlolongo mpaka pale Binavuli, nafikiri iko zaidi ya kampuni 750. Hatujapata kijana mmoja imekuja kuchukuliwa hapa. Tulifika mpaka mbele ya ndugu yetu Sakaja, tumepeleka malio yetu na hata ripoti yetu iko huko, lakini siku hizi yeye hawezi kutuona na bodyguard ya watu 300. Lakini ujumbe hiyo tunataka ifike media wasikie, Sakaja ajue hapa. Nasikia hata juzi amekuwa hapa akikuwa kwa Jenga Primary pale kuenda kuangalia jikoni, lakini hajafika hapa kusema ya kwamba nimeingia serikali. Hiyo ni ujumbe ya kwanza. Ya tatu, sisi kama bunge ya wananchi, sisi ndio majority ambao tunaangalia maslahi ya nyumba ya Embakasi South, na tunajua watu vile wanakaa, tunajua mnyonge, tunajua ule anajiweza. Hata school fees siku hizi hatupati hiyo basari. Wale MCA tulikuwa tumewapeleka hata hatuwaoningi, lakini juzi tumepeleka kilio kama bunge ya wananchi, tumepata ripoti wanasema 5 5 5 5, na hiyo 5 5 nakuja tupatie hata memba. Tunatembea sisi huko ndani kuangalia nyumba gani ni mnyonge iko ndani. Hata leo tulikuwa tunawapata scholarship ya watu 5. Tumesema sisi watu wa bunge wa wananchi ambao wanajiweza tusipatiwe, tupatie wanyonge, tutembee kwa nyumba na chairman. Kweli ya marongo bwana chairman? Hiyo ujumbe tunataka ifike huko na Sakaja ajue hiyo basari anatoa ifike kwa bunge ya wananchi hapa, alete kwa mkono ya chairman yetu. Si tuna kiongozi hapa anajua mnyonge, na tunatembea na nyumba 10 zaidi ya 6 kutoka Sinai mpaka Pipeline. Kwa hivyo tunakukaribisha wewe na mkono mbili na yangu, tunakushukuru ya kwamba kama umejua na ukajua hii nyumba, ujue hii nyumba hailali bure, ina wazee. Kwa hivyo tunakuomba sisi, hakuna mambo ya Waislamu, hakuna mambo ya Wakristo, sisi ni Wakenya. Shida ya Mkamba, shida ya Mjaluo, shida ya Mluya, shida ya Waria ni matanga yetu ni halimo. Iko mtu anaweza kuzika mtu yake leo? Iko mpaka tuweke kinanda, na kinanda hiyo wakati unaweka kama hakuna maragwe na uji, mtu atakuja? Hakuji. Tunatoa hapa shilingi 5 5, 20 20 kwenda kuzika maiti. Kwa hivyo tunataka kaunti ijue hiyo shida yetu. Sina mengi sana, asante. Karibu na tunakukaribisha na mkono mbili.
Mpigie makofi patron tafadhali. Haya, kama niko tu hapo hapo mgeni wetu, tunakuanga na upande wa judiciary. Nelson. Huyo sasa ndiye amesimamia upande wa judiciary. Hata kama bado uko hapo, ukipata shida unakimbia kwake haraka haraka. Una file kesi huko, anakushughulikia.
Haya, asante sana wabunge, ninawasalimu na pia mgeni wetu Esther, wewe ni mwenyeji hapa, hapa ni nyumbani. Maybe wengi hawakujui, wewe ni msichana wetu.